Karibu sana, hii ni UhondoTV. Mimi ni Emmanuel Charles. Karibu sana tuweze kutazama zile ambazo zinakuwa zinajiri wakati huo kwenye sehemu tofauti tofauti, na hapa tupo katika upande wa michezo ambapo lengo letu ni moja tu, kujuza kile ambacho kimeweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo, na taarifa kubwa ambayo imeweza kujiri muda huu hapa wakati hii leo watu wakiweza kuendelea na zoezi la kupiga kura, taarifa ambayo imejiri kutoka katika klabu ya Simba, taarifa ambayo inahusu watu wanne ambao wameweza kufutwa kazi katika klabu hiyo ya Simba. Watu hao ni Mwarami Mohamed ambaye ni kocha wa golikipa na Patrick Rweyemamu ambaye ni meneja wa timu ya Simba ambaye alikuwa meneja wa klabu ya Simba naye ameweza kufutwa kazi, lakini wengine ni Ali Shati alimaarufu kama Babu Chiko na Jacobo ambao walikuwa kwenye kitengo cha habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, nao pia wameweza kufutwa kazi kutokana na sababu tofauti tofauti. Kwanza kwa upande wa Patrick Rweyemamu pamoja na Mwarami wamefutwa kazi kutokana na matokeo mabaya ya mechi mbili zilizopita katika klabu hiyo, lakini pia kwa upande wa Babu Chiko pamoja na mwenzake Jacobo wao wamefutwa kazi kutokana na kuwa karibu na CEO wa zamani wa klabu hiyo Senzo Mbatha Mazingisa ambaye kwa sasa ni mshauri katika klabu ya Yanga. Simba mechi mbili ambazo zimepita kuanzia mchezo dhidi ya Tanzania Prisons haijapata matokeo mazuri. Mchezo wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons kwanza kupoteza, iliweza kupoteza kwa kipigo cha goli 1-0 katika dimba la Nelson Mandela kule mjini Sumbawanga. Lakini mchezo wa pili akiweza kupoteza dhidi ya Ruvu Shooting katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Hii ni UhondoTV. Kaa karibu nasi kwa taarifa na updates mbalimbali ikiwemo michezo pamoja na taarifa nyingine nyingi ambazo zinakuwa zinajiri kwa papo hapo, na sisi tunakujuza kwa uzuri zaidi. Kumbuka tu kusubscribe UhondoTV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare UhondoTV. Mimi ni Emmanuel Charles, ni Top Score right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni napokuwa katika ulingo wa kimichezo. Aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Kevin Kimonga. Hadi wakati mwingine kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zimejiri.